Tulishia pale ambapo James alikuwa ameenda kwa kina Lilian. Tafadhali, nikupe kinywaji gani? Una maana gani? Wewe ni mgeni wangu, kwa hivyo inatakiwa nikupe angalau kinywaji. Sawa, nikimwona Precious inatosha. Sawa, Precious utamuona, lakini pia inatakiwa upate kinywaji. Uwe Nelly, tuletee kinywaji. Lilian alimwagiza Nelly alete kinywaji. Dakika chache tu baadaye, Nelly alikuwa amefikisha kinywaji hapa kikiwa na glasi mbili. Baada ya kuwakaribisha, akaamua kuondoka. Lilian akasimama na kisha kuanza kuhudumia kinywaji. Akachukua kinywaji akamimina kwenye glasi. Na kisha yeye mwenyewe akachukua glasi nyingine akajimiminia kinywaji na kukaa kisha kuanza kunywa. Akamuuliza James, mbona haunywi? Oh, unataka kuniua kwa sumu eh? Hapo umekwama. Kwa nini nikuue? Mimi mwenyewe niko nakunywa kinywaji hicho hicho. Nawezaje kujiua? Eh? Kwa nini unifanyie hivi? Kwa sababu nimechoka ugomvi. Ninahitaji amani. Nataka tuyamalize haya mambo kwa amani. Oh, kamera umeziweka wapi? Maana naona hii ni planki kabisa. Ha? Unanifanyia plank ndio? Hapana, hapana. Hakuna plank, wewe kunywa. Ikabidi mshikaji sasa anywe kile kinywaji. Sawa, Sasa kiasi gani? Kwa nini kiasi gani? Ndio, nataka nikulipe ili uache kumfuata Precious. James ikabidi aweke kwanza kinywaji chini hapa. Ndio, mimi nataka nikulipe ili sasa uachane na Precious. Sikiliza, kwa wewe kila kitu kwako ni hela. Hapana, mimi naona unaona wivu kwa sababu ya maendeleo nilionayo, lakini achana na hiyo. Hapana. Kama sasa kila kitu nafikiria ni hela, hapo unakosea. Na nikwambie tu kweli, kama utaendelea hivyo, basi Precious nitakuja kumchukua hapa. Hawezi kulelewa kwenye maisha namna hiyo. Kwanza kabisa, Precious anatakiwa maisha bora. Sijui umenielewa? Tena jitazame. James alimpa makavu Lilian kisha kuondoka. Kufika nyumbani akaamua kumpigia ndugu yake Loy. Huyu ni kaka yake kabisa. Loy akamwambia, sikiliza, huu ni wakati wetu kabisa wa kupata maisha mazuri. Hebu sichukue hizo hela. Unaongea nini? Umemtelekeza mtoto, bado unaniambia ujinga eti nichukue hela? Wewe unafikiri haya maisha ni hela, si ndio? Hicho kitu mimi siwezi nikafanya tena. Kuanzia sasa hivi tusijuane. Jamaa akakata simu. Basi bana. Siku iliyofuata Lilian alienda kwa kina James. Kufika hapa, James akamwambia, kama umekuja kuleta fujo ondoka. Hapana, sijaja kuleta fujo. Nimechoka, nataka tuongee. Ikabidi James akae. Lilian naye akakaa. Akamwambia, nisikilize. Mimi nataka tuzungumze. Tuyamalize haya mambo. Nimechoka. Tafadhali niambie tunafanyaje? Mimi sasa hivi naona tumlee kwa kushirikiana. Hivyo kaka yako, kaka yangu yupi? Hiyo haimuhusu, ni mimi na wewe. Sawa, basi tutafanya hivyo. Baada ya mazungumzo kuisha, wakapeana mkono. Hivyo Lilian na James wakakubaliana kumlea Precious, mtoto wa marehemu Eneka, kwa pamoja. Siku zilizofuata James alikuwa akienda nyumbani kwa kina Lilian, anamwangalia Precious, wanacheza wanacheka. Baada ya kumwangalia, anamkabidhi kwa mlezi na kisha wanaendelea kupiga stori na Lilian. Leo hii aliongea na Lilian, akamwambia ampe namba ili aweze kumtumia chochote kitu. Lilian akamtumia namba ya malipo, akamwambia nimekutumia. Oh, okay sawa, nimeona. Hapa ninakutumia 2750. Lilian akacheka, unanicheka? Hapana, sio hivyo. Unajua mwanzo nilikuwa nakuchukulia mtu mwingine kabisa, ila sasa hivi nimeona wewe ni mtu wa tofauti kabisa. Oh, unakumbuka ile siku usiku? Hapana, sitaki kuzungumzia huko. Sawa, ninaona. Lakini nimefurahi sana, ninashukuru pia kwa zawadi. Sawa. Sasa James ikabidi aondoke. Bidada akabaki hapa na jicho fulani hivi la ninamtaka. Huwezi kuelewa mpaka uwe na dimbili. Siku iliyofuata James alirudi tena. Alienda kwa Lilian kumwangalia mtoto. Leo hii walikuwa pamoja, wanacheka, wanafurahi. Nyakati fulani hivi za jioni ikabidi waanze kuchati. Walichati mpaka usiku, wakaanza kuzoeana. Lilian na James wakaanza kuongea kwa muda mrefu. Yaani James akiwa kazini anampigia Lilian, Lilian anampigia James. Yaani mambo yakaanza kuwa mazuri kati ya hawa wawili. Basi leo hii James alikuwa amekuja kwa akina Lilian. Kufika hapa, Lilian anamwambia umeleta zawadi nyingine? Ya, nimeleta kidogo. Oh jamani. Precious ana mjomba mzuri. Oh wow, nafurahi kusikia hivyo. Okay sawa.
Tuache hizo. Basi kinywaji kikaletwa kama kawaida. Glasi mbili zikatengwa hapa. Ikabidi sasa Lilian na James wapate kinywaji. Wakaanza kupiga story. Mara James akamwajimwagia kinywaji. Precious akaenda kufuta, wakatazamana usoni. Oh, come on. Sasa yale mambo ya wakubwa yakataka kufanyika. Mara akafika hapa Nelly. Oh madam. Oh, okay. Sawa, nipe simu. Samahani, nitarudi. Nelly akajua hapa kidogo mchezo ungue. James akamwambia Nelly achukue na zawadi aingie nazo. Nelly akachukua zawadi. Siku chache baadaye walikuwepo ni Lilian na James pamoja na Precious. Lilian akamsogelea James. Wakaanza kupiga story. James akamkiss Lilian. Lilian kama vile kuna kahali fulani hivi kahisia za dhati ndani ya moyo wake kameanza kuingia kwa James. Lilian, unavutia hakika. Oh James, unajua siku ile nilikuwa nimeumizwa na mapenzi. Ndio maana nikalewa, nikajikuta nimelala na mtu mgeni kama wewe. Oh, kwa bado mimi ni mgeni kwako? Hapana, kwa sasa hivi wewe sio mgeni. Ah, nawe kwa nini ulilewa? Oh, hata mimi nilikuwa na shida kama yako. Niliumizwa na mapenzi. Nilimkamata mwanamke wangu akiwa na mwanaume mwingine. Niliumia sana. Oh, pole sana. Oh, asante. Wawili hao walipiga story sana. Siku chache baadaye James alipokea ugeni. Alikuwa ni kaka yake Loy, alikuwa amerejea nyumbani. Yuko anashangilia, anamwambia blaza, sasa hivi angalia, mikono imejaza nyama. Yaani jimu imekubali. Sasa hivi yani imekuwa dume. Ah blaza, achana hayo. Okay sawa. James, twende tukaongee ndani basi. Ikabidi sasa James na Loy waingie ndani. Loy akaanza kumpa story nyingi sana James, akimhadithia kuhusiana na maisha na jinsi ambavyo amekuwa akiishi kwa furaha. Lakini James anamuuliza, mbona hata huulizi kuhusiana na mtoto wako yani? Umuongelei kabisa. Ah, yule mtu mimi ni kama vile hatukuelewana kabisa. Anyway, nitaenda kumuona. Siku iliyofuata James aliamua kwenda kwa kina Lilian. Wakawa wanacheki movie. Lilian anamuongelesha James ila James yuko mbali. Akamtazama James ndio anashtuka. Oh, nini? Uko sawa? Ndio, mimi niko sawa. Hapana James, sisi sasa hivi ni marafiki. Kama kuna jambo linakutatiza unaweza kuniambia. Ah, sawa. Lilian, unaweza kumsamehe kaka yangu? Kumsamehe kaka yako ni ngumu. Hivi unajua kwanza alimwibia dada yangu? Kweli? Ndiyo, iko hivyo. Sasa tunarudishwa upande wa pili. Huku yupo Loy. Ameleta wanawake wako wanaselebuka tu kichizi, wanaenjoy, wanayarudi mwanzo mwisho. Mara akawa amefika hapa James, akazima mziki. Akamwambia blaza. Kisha Loy akaamua kuwachukua wale wanawake akamwambia jamani, basi imetosha, nendeni tu. James anashangaa, anamfuata mdogo wake anamwambia, blaza, wewe hapo nini unakifanya hichi? Kwa nini yani unaita wanawake mnaanza kuleta fujo humu ndani? Hem, tuone hii. Anaangalia anakuta ni madawa ya kulevya. Anamwambia sikiliza, wewe nitakuja nikuripoti polisi. Kama nikija kugundua kabisa unatumia hivi, nitakufunga kwa mikono yangu. Kisha James akaamua kuondoka. Basi siku iliyofuata ni kama Loy alienda nyumbani kwa kina Lilian. Baada ya kufika hapa, Lilian anakuja na mkuta Loy. Na wewe nani? Ah, samahani, mimi naitwa Loy. Nimekuja hapa kumuona mtoto. Nani? Loy, baba wa mtoto. Pia ninashukuru kwa malezi ambayo umempa mtoto wangu. Kwa hiyo kama hutujali nenda ukanitie mtoto wangu nimuone. Hivyo una akili? Yaani unajisikiliza unavyoongea? Hivi kweli hicho ndo kitu ambacho naweza kuongea? Ah, sasa kosa liko wapi? Niletee mimi mtoto nimwangalie, mimi ndo baba yake. Mara kafika James. Na umekuja kufanya nini hapa? Kwa James, msubiri. Kwa ndo mchezo wenu. Hapana Lilian, sielewi nini kinaendelea hapa. Eti umekuja hapa kufanya nini? Niambie. Ah, subiri. Kwa wewe umeamua kumleta kaka yako aje kumchukua mpwa wangu, si ndio? Hapana, sio hivyo. Mimi siwezi nikakuelewa. Siku zote hizo kumbe uko nyumbani hata kuniambia. Kwa nini? Kwa nini ukiniambia kama yupo? Asikiliza. Mimi haijalishi mnayoongea. Kaniletee mtoto wangu nimuone. Sikiliza brother, kama mnataka amani na heshima, niletee mtoto nimuone. Loy akampiga mkwala mpaka kaka yake, kisha akaamua kujichenga. James akabaki hapa, ikabidi ambembeleze Lilian. Lilian, sikiliza. Samahani. Oh, sitaki kusikia. Kesho yake James alirudi kwa Lilian. Umekuja kufanya nini hapa? Hujamaliza? Sikiliza Lilian, nimekuja tuzungumze.
Ninajua nilikosea kutoka kukuambia kama kaka yupo. Tafadhali nisamehe. Kwa hiyo unataka usemaje? Sawa. Nimekuja tuzungumze. Kila kitu kitakuwa sawa. Niko tayari kukusaidia, nitakuwa upande wako. Utakuwa upande wangu? Ndio. Subiri kwanza. Unataka kusemaje? Kwa nini wewe upande wangu? Umsaliti kaka yako ambaye ni damu yako? Sio damu yangu. Wewe pia ni mtu ambaye nakupenda. Najua sio muda sahihi, lakini kiukweli nakupenda. Kwa hivyo nitakuwa upande wako. Oh Mungu wangu, ndio. Ninakuahidi hilo. Na hakuna atakayemchukua mtoto kwako. Ikabidi Lilian amshike mkono James. Siku chache baadaye, Lilian pamoja na wakili wake waliamua kwenda kuongea na Loy. Wakamkabidhi karatasi. Baada ya kumkabidhi, wakamwambia asome. Baada ya kusoma, akawa anashangaa tu. Anasema, mnataka kusemaje hapa? Lilian akamwambia, tukulipe shilingi ngapi? Milioni 10, milioni 15 au shilingi ngapi? Ghafla akawa amefika James. Akamwambia, okay, tulieni jamani, nimesikia kila kitu. Lilian kaa tu. James akatoa voice note ambayo alikuwa amemrekodi Loy. Akamwambia, sikiliza blaza, ina maana ulinirekodi wakati ule tunaongea ukanirekodi? Ndio, nilijua ipo siku kama hii. Nasikiliza, kama ukijaribu hata kwenda mahakamani, nitakuja na kuwa kama shahidi, na nitakuja na huu ushahidi. Wote wanashangaa, imekuwaje tena? James anamgeuka kaka yake. Unamgeuka kaka yako? Unanisaliti? Sijakusaliti. Loy kakasirika, kisha kaamua kujichenga tu. Basi bana, baada ya muda James akachukuana na Lilian mpaka nyumbani kwa Lilian. Lilian haelewi, anakuja James anambembeleza. Ikabidi sasa wakae wazungumze. Samahani James, mimi nilikuwa sielewi kama kweli kwa upande wangu. Tafadhali naomba unisamehe. Okay, naelewa kila kitu. Mimi siwezi kuwa nyuma ya yule mpumbavu kakaangu. Lilian akamsogelea James, akampiga leo kiss kwa mara ya kwanza. Wow. Mambo hayo. Hata mimi hapa ningechanganyikiwa. Basi bana, akamwambia, umenibusu mimi? Ndiyo nimekubusu. Mtu wa kawaida ambaye hana chochote. Hapana bana, sio hivyo. We sasa hivi ni mtu wa maana. Akamwongeza kakisi kengine. We, basi bana. Siku chache baadaye, Loy aliongea na James. Akamwambia yeye anataka kuondoka, anamtakia maisha mema. Pia James akamwambia inatakiwa Loy akue. Blaza, mimi nimekwisha ukua. Ninaomba mumtunze vizuri mtoto wangu. Ninakuahidi sitoa bugudhi kabisa wewe na mpenzi wako. Kwa heri. Ikabidi sasa Loy ajichenge. James akabaki hapa. Siku iliyofuata James aliamua kwenda nyumbani kwa kina Lilian. Wakawa wako na mtoto, wanambembeleza, wanacheka, wanafurahi. Akaja huyu mlezi ambaye anamlea huyu mtoto Precious, akamchukua ili aende kumnyonyesha maziwa. Baadaye wakabaki hawa wawili, Lilian na James. James akamgeuza Lilian akampiga kakisi. Na rasmi James na Lilian wakawa wameingia kwenye mahusiano. Mahusiano ya tajiri na maskini. Maskini mpiga debe akaangukia penzi la tajiri ambaye alikuwa na uwezo wa kulipia kila kitu. Basi bana, hayo ndio maisha yetu. Usisahau kusubscribe, like, lakini pia ukikomenti ukatuachia maoni yako na kushare, unakuwa umefanya jambo kubwa sana. Tukutane kwa wakati mwingine. Bye bye.